Kassim Majaliwa Majaliwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa sana Dr. Hussein Mwinyi au sasa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye unaaga urika wetu wa uwaziri na kwa neema ya Mungu unavaa rika jingine. Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri wa Serikali ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wanasheria wakuu wa Serikali ya Muungano wa Tanzania na ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Balozi Mhandisi John William Herbert Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Muungano wa Tanzania na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Abhamid Yahya Mzee, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu wa Serikali ya Muungano Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kwa Kiswahili cha Zanzibar, salamu alaikum, na kwa wale wa bara, asalamu alaikum. Na nadhani sasa ikitupendeza wote tutumie salamu ya Zanzibar, salamu alaikum. Naamini Ulega umenisikia. Sasa kama Zanzibar ni asalamu alaikum, basi huku asalamu alaikum tuiache kidogo, turudi kwenye salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kabla ya kutoa neno la shukurani kwa shughuli hii ya leo, nichukue fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa jinsi ambavyo umekuwa unaziendesha kampeni. Na mimi nikushukuru sana kwa sababu ni wale wa mwanzo kabisa katika siku yako ya kwanza ya kampeni ulikuja kufanya kampeni katika jimbo la Kilosa, lakini kabla ya hapo Gairo, majimbo yote ambayo yananihusu, na baada ya hapo mkoa wa Morogoro ambao pia unanihusu. Lakini baada ya hapo tumekuona Mheshimiwa Makamu wa Rais umekwenda sehemu mbalimbali za Tanzania, na hakika wewe ni mpambanaji mahiri. Lakini nichukue fursa hii pia kumpongeza sana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Majina hubeba na huumba, kweli Majaliwa ni Majaliwa. Jana nimekusikia Majaliwa Ngorongoro, umenisaidia sana. Unajua wilaya ya Kilosa tuna wafugaji. Ile hotuba yako nimeichukua na ipeleka Parakuyo ya ruzuku ya dawa kliniki za mifugo na ole wake Ulega kama Mwenyezi Mungu atamjalia asifanye hayo. Kwa nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kampeni kubwa mnazozifanya, lakini pia kwa sisi wote wengine ambao tunafanya kampeni huko tunako kwenye maeneo yetu. Sasa baada ya hayo ya siasa, naomba nirudi sasa kwenye shughuli ya kiserikali, na sidhani kama nimekosea, kwa sababu bado serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hali hiyo basi ni vigumu kuweka mstari wapi yanaanza ya chama na yanaishia. Hayo tuwaachie watendaji wa serikali, lakini sisi ambao tumeingia kwenye siasa mtuwie radhi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa namna ya pekee na kwa niaba ya mawaziri wenzangu Napenda nitoe shukrani za dhati kwako kwa jinsi ulivyoendelea kusimamia masuala ya muungano na utatuzi wa changamoto zilizopo katika muungano wetu. Kupitia uongozi wako imara, hatimaye leo tumeshuhudia tukio la kihistoria la uwekaji wa saini katika hati tano za makubaliano ya kuondoa hoja za muungano zilizopatiwa ufumbuzi. Utiaji saini huu ni matokeo ya nia ya dhati ya serikali zetu mbili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kudumisha ustawi wa muungano wetu adhimu. Na hakika muungano huu ni adhimu. This is quite a unique union. It's a voluntary union. And I have said in many occasions, perhaps it is the only surviving voluntary union. Most of the surviving unions in the world today are either a result of war, result of conquest, or result of domination. But that is not the case of the United Republic of Tanzania. It is a voluntary union between two sovereign states, disparate in size of area, disparate in size of population, but which respect each other as equal partners of the union. And these kinds of unions, they only survive and thrive on constructive dialogue and engagement in resolving discords, if there are any, but also solving challenges which are a part of a fabric of any dynamic union like the one between Tanganyika and Zanzibar. Muungano huu ni wa hiari, na yawezekana kabisa yumkini huu ndio muungano pekee wa hiari ambao leo bado upo. Miungano mingi ya hiari imekwisha potea katika historia ya dunia. Na kwa sababu ni waziri wa mambo ya nchi za nje na sio mhadhiri wa chuo kikuu, naomba nisiitaje hiyo miungano ya hiari ambayo yote imefutika. Na miungano iliyosalia ukiondoa wetu wa hiari ni ama ni matokeo ya vita au matokeo ya taifa moja kulikalia jingine. Na mimi nasita kusema leo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia huko mbele ya safari, nikirudi tena katika ulingo wa taaluma, nitaitaja hiyo miungano ambayo leo ipo ni matokeo ya vita, ni matokeo ya nguvu na sio ya hiari. Na miungano ya hiari, Mheshimiwa Makamu wa Rais, daima ina changamoto, lakini changamoto hizo ndio uhai wake na suluhu yake ni mazungumzo na mwafaka. Na niseme hiki tulichokifanya leo, we are starting a new chapter of building customs and convention. And sometimes we make a big mistake of thinking that customs and conventions are not part of the legal body of a nation. No. Actually, unions become stronger when customs and conventions become part of the tradition in resolving their problems. Kwa hii mila na desturi ndio inayofanya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwe imara, ndio inayofanya sheria mbalimbali tulizozitunga ziwe imara. Na ndio maana Mheshimiwa Makamu wa Rais, muungano huu waasisi wake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume walitujengea utamaduni mzuri wa kukaa chini, wa kuzungumza, na mambo mengi yametatuliwa, mambo mengi yametatuliwa kwa mazungumzo na maafikiano. Na mimi nikushukuru kabisa kwamba leo hati ya tano iliyosainiwa kati ya makatibu wakuu kiongozi is now our new convention. Is now our new convention. Na ikiendelea kutumika hati hiyo kwa miaka na miaka, itakuwa ni sehemu ya customary law ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na mafanikio haya makubwa katika kudumisha muungano wetu kama ulivyoagiza Ni muhimu changamoto zilizobakia zikafanyiwa kazi kwa haraka ili muungano wetu uendelee kustawi kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote wa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kusainiwa kwa hati hizi leo kumetuongezea ari na hamasa kwa pande mbili za muungano kuendelea kuzitafutia ufumbuzi changamoto zilizobakia. Kwa niaba ya mawaziri wenzangu, kweli kwa niaba ya mawaziri wenzangu, na sikujua kumbe kila unapoanza kuhesabu tarehe waziri unakuwa mzuri zaidi, na watendaji wote tunakuahidi kuendelea na kuimarisha ushirikiano baina ya watendaji wa pande zote mbili za muungano ili kuhakikisha kuwa masuala yote ya muungano yanatekelezwa kwa ufanisi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kusema hayo, nikushukuru tena na tena na kukutakia heri katika utekelezaji wa majukumu yako, lakini zaidi katika muhula wa pili wa awamu ya tano ya uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara utakapoapishwa tena kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sisi sote basi, Mwenyezi Mungu Rahim atujalie yote tunayoyanuia, lakini yale yaliyo mema tu na yale yaliyo maovu ayateketeze kwa moto wake mtakatifu. Basi Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima na taadhima nakushukuru sana.